Kupandisha utukufu hadi utukufu, ewe Mungu. Ukisema ndio, hakuna awezaye kupinga, ewe Mungu. Sema ndio, hakuna awezaye kupinga, ewe
Nina furaha nyumbani, nina furaha, furaha nyumbani mwa Bwana, nina furaha, nina furaha nyumbani mwa, nina furaha, nina furaha nyumbani mwa Bwana. Nina furaha, nina furaha nyumbani mwa Bwana. Hivyo hivyo tu. Nina amani, nina amani nyumbani mwa Bwana. Nina furaha, nina furaha nyumbani mwa Bwana. Nina amani, nina amani nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nina amani. Nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana. Nina amani. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nina amani. Nyumbani mwa Bwana. Nina amani. Nyumbani mwa Bwana. Cheza, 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 cheza. Vigelegele kwa Yesu. Nataka nione watu wenye furaha. Nina furaha, nina furaha nyumbani mwa Bwana. Nina amani, nina amani nyumbani mwa Bwana. Nina amani, nina amani nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nina amani. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Kuna amani. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Kuna amani. Nyumbani mwa Bwana. Kuna amani. Nyumbani mwa Bwana. Kuna amani. Nyumbani mwa Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumekuja katika hekalu la Bwana. Najua tuko na shida nyingi sana. Bwana asifiwe. Kama wanadamu, labda mwenzangu huna shida, mimi ninazo. Lakini nikiwa katika nyumba ya Bwana, huwa kila kitu nakiona kiko sawa. Napata amani, napata furaha. Na pia hapa hapa katika nyumba ya Bwana, nikimwambia Bwana shida zangu, anapata kuniwezesha, anapata kunishindia. Haleluya! Wangapi wanaamini hiyo? Wanyoshe mikono juu. Weka mkono juu namna hii. Wapi shangwe na vigelegele? Nikimwambia Bwana shida zangu, atapata kunitendea, atapata kuniongoza. Haleluya! Ndiposa kuna mwimbaji aliimba akasema, mwambie, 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 mwambie shida zangu anaweza. Tunajua hiyo? Mwambie, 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 mwambie shida zangu anaweza. Hebu nisaidieni kuimba, twende. Mwambie, mwambie, mwambie shida anaweza. Au Baba mwambie, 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 mwambie shida anaweza. Oh, mwambie, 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 mwambie Baba. Wangapi wanaamini Bwana anaweza? Weka mkono namna hii. Twende namna hii. Instrument. Twende. Oh, Baba mwambie, mwambie, Yahweh, Baba. Huyu Bwana mwambie, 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 mwambie shida anaweza. Yesu mwambie, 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 mwambie shida anaweza. Jamani mwambie, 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 mwambie shida anaweza. Anaweza kukubariki, anaweza kukuinua, anaweza kukubariki. Yesu mwambie, mwambie, mwambie,
Shida anaweza.
Mwambie,
Mwambie, mwambie shida anaweza.
Baba
Mwambie, mwambie shida anaweza.
Mwambie,
Mwambie shida anaweza.
Cheza sasa kwa maringo, twende. Huyu Yesu mwambie,
Mwambie shida anaweza.
Tunakwambia leo.
Mwambie shida anaweza.
Yesu mwambie,
Mwambie shida anaweza.
Baba mwambie,
Mwambie shida anaweza.
Mwambie,
Mwambie, mwambie shida anaweza.
Ni rahisi kuimba, tunaweza tu ukaimba na sisi. Twende. Tambua mimi ni mwana na wewe mzazi, maisha yangu yote ninavyo natoa kwako, sina lolote la kujisifia mimi, sina lolote la kujivunia mimi. Nimetambua mimi ni mwana na wewe mzazi, maisha yangu yote ninavyo natoa kwako, sina lolote la kujivunia mimi, sina lolote la kujivunia mimi. Nijivunie tena mimi, japo vyote natoa kwako, nijisifie tena mimi, japo vyote natoa kwako. Nijivunie tena mimi, japo vyote natoa kwako, nijisifie tena mimi, japo vyote natoa kwako. Nimekubali mimi, nimekubali kunyenyekea, kuongoza maisha yangu. Nimekubali mimi, nimekubali kunyenyekea, ongoza maisha yangu. Ongoza Yesu, ongoza Yesu, uniongoze Yesu. Yesu vunja kiburi changu, uniongoze Yesu. Yesu uwe mshauri wangu, ongoza maisha yangu. Ongoza Yesu, ongoza Yesu, uniongoze Yesu. Yesu vunja kiburi changu, uniongoze Yesu. Yesu uwe mshauri wangu, ongoza maisha yangu. Ongoza Yesu, ongoza Yesu, uniongoze Yesu. Yesu vunja kiburi changu, uniongoze Yesu. Yesu uwe mshauri wangu, ongoza maisha yangu. Ongoza Yesu, ongoza Yesu, uniongoze Yesu. Yesu vunja kiburi changu, uniongoze Yesu. Yesu uwe mshauri wangu, ongoza maisha yangu.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Anigala, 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 anigala. Wapi shangwe na vigelegele? Ongoza Yesu,
Ongoza Yesu, uniongoze Yesu. Yesu vunja kiburi changu, uniongoze Yesu. Yesu uwe mshauri wangu, ongoza maisha yangu.
Ongoza Yesu,
Ongoza Yesu, uniongoze Yesu. Yesu vunja kiburi changu, uniongoze Yesu. Yesu uwe mshauri wangu.
Mshauri wangu, ongoza maisha yangu.
Cheza tu kidogo kwa Yesu. Kama hivi, kama hivi. Twende.
Pokea sifa na shangwe. Pokea sifa na shangwe.
Tena Wayuda kushindwa hujui hiyo ajenda, ndiyo maana mimi nakuimba. Unaponya bila sindano kudungwa, na nguvu za giza Bwana wewe huniponda, kila magonjwa Bwana wewe huniponya, mikuwa na wewe sina budi kuringa.
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee. Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee. Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee. Wewe Bwana haulinganishwi kamwe na kitu chochote chochote kile, wewe ni wa pekee. Sema wewe,
Haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee.
wewe Bwana,
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee. Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee.
wewe Bwana,
Haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
Asifiwe. Naamini tunabarikiwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Situpate neno kidogo alafu tuendelee.
Amen.
Ama watu hawapendi neno? Watu hawapendi neno?
Wanapenda.
Yeah. Tupate neno alafu tuendelee.
Nataka kuwapatia classes of songs. Classes of songs. Ni vizuri kama mwimbaji ujue aina za nyimbo, alafu ujue umuhimu wa the spirit behind your songs. Okay? So classes of songs. Nimeweka class tano hapa, but you can add. Class ya nyimbo ya kwanza ni exhortation songs. Exhortation songs. Nyimbo za uhimizo. Kuna nyimbo za uhimizo. Alafu pia kuna nyimbo za ushindi. Aina za nyimbo ambazo waimbaji mnapaswa mwe mnaziimba from time to time, okay? Kuna nyimbo za uhimizo kama ile mmeimba hapa, unaweza, isn't it? Anaweza, si nini. Kuna moja umeimba hapa ya uhimizo nzuri tu, nimependa, ni nzuri. Alafu kuna victory song, nyimbo ya ushindi. Alafu kuna nyimbo ya shukrani. Kama for the past 2 years and behind huko, nyimbo zile zilivuma katika Afrika Mashariki za Kiswahili zilikuwa za shukrani, si ndio? Mnajua hiyo. Alafu kuna nyimbo za sifa. Alafu kuna nyimbo za kuabudu. Unaweza kuadd, pengine kuna moja nimeacha, lakini nimetaka zile key group ya songs. Ya kwanza, exhortation songs za kuhimiza watu, kuwatia moyo. Pili ni victory songs, nyimbo za ushindi. Tatu ni nyimbo za shukurani, thanksgiving songs. Alafu nne ni nyimbo za sifa. Alafu tano ni nyimbo za kuabudu. Kwa hivyo naomba mnapokuwa mnafanya mazoezi, mna classify hizi nyimbo namna hiyo, mnajua mnaanza na ipi, mnamalizia na ipi. Sawa sawa. Mnaangalia pia, mwaweza kuamua tuimbe nyimbo kama 10 labda za kutia moyo, labda mnataka kwenda kwa hiyo chapter hiyo, au mnataka kwenda chapter ya worship. Nasema tu leo ni worship. Worship, praise na worship zinapeleka watu mbele zake Mungu. Hauwezi kuimba worship na praise kama haujaingia mbele zake Mungu. Hiyo itakuwa ni entertainment. Kwa hivyo nawaomba waimbaji ambao mko hapa, nataka msi entertain. Nataka mufanye real worship, real praise, hizo zinadumu. Si mnaona mumeimba wakuabudiwa, si ndio? Hiyo ni ya miaka mingapi hiyo? Around 8 to 10 years tangu imeimbiwa. Hajaimba zingine huyu Shusho? Si ameimba? Ziko wapi? Mbona hit market? Unaona katika kuimba it depends upon the spirit behind. Kwa nini unaimba kile unaimba? The spirit behind ina determine hiyo nyimbo itakuwa na mpachiko wa namna gani. Tuko pamoja? Unajua ni kwa nini ile mtu aliyeimba Usiniriche haitwi Usiniriche, na jina lake, si ndio? Kuna siku moja nilimuona, nilikuwa sijamjua, lakini nikamuona kule, nilikuwa nimeenda kwa huduma Taita, nikamuona. Akasema mwisho nikamsikia anasema mimi niliimba nyimbo za Mungu na nini, lakini nyimbo zangu zote zinaimbwa mazishini. Alikuwa anasikitisha, nilimwangalia atakuwa anasikitisha. Nikataka nimwambie tu ni the spirit behind that song ndio ilisababisha nyimbo zako zinaimbwa mazishini. Lakini alikuwa mbali na mimi, alikuwa anazungumza na mtu hapo, tumeketi, tunajua wachungaji tunakaa na watu wengi. Sasa mimi nikawa niko kando, nikaambia ala, yule ndiye aliimba hizo nyimbo. Kwa nini zinaitwa Usiniriche, zina makaa mazishini? Ushazisikia kanisani? Hujazisikia kanisani.
So kama waimbaji nataka hivi, kama unaimba nyimbo ya kutia mtu moyo, ile roho yako yote na ijae kutia mtu moyo. Wacha maneno yale yako ya kutia moyo nayoyasema yaonekane kwa uso, yaonekane kwa maneno, yaonekane kwa mwili wako. Utakuta hiyo wimbo utatoka na nguvu. Na kama unaimba nyimbo ya ushindi, usiimbe Bwana amenishindia na uko hivi, umeharibu hiyo nyimbo, kwa sababu the spirit behind imeharibu. Kama ni ushindi, imba ya ushindi. So nasikia ile Man of War, mnakumbuka ile nyimbo ya Man of War vile ilivuma, alafu namuona vile amevaa kijeshi, amevaa uta, unamuona anapanda mpaka farasi ya vita. Yaani unaangalia anaimba na hiyo vile acting anavyofanya, wasikia hey, hii kitu ni ya vita kikweli. So unaona vile nayo ilivuma. So ninaomba wakati mnainuka mnasema sasa ni victory song, victory song, exhortation song, tunataka hivi yale maneno yaonekane kwa mwili wako. Cheza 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 cheza, na wewe uko hivi. Cheza, ruka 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 na uruki. Afadhali ukae sasa wewe. Unaharibu nyimbo. Unanielewa lakini? Kama ni praise and worship, hivi ni vitu viwili ambavyo inakuhitaji uwe ni mtu wa maombi na uingie. Ingia wewe kwanza uweponi mwake Bwana, alafu ulete watu. Usiwe manamba wasema twakuabudu Bwana na uko huku nje huku. Hivi ni vitu ambavyo nimesikia nikaweze kuwaambia. Alafu kuna evangelistic songs, nyimbo za kuita watu kwa Yesu. Njoo kwa Yesu uokolewe. Unapoenda evangelical, imba na love na urgency, kwa sababu unataka kuhimiza mtu aokoke. Unaitoa na upendo na haraka ya kwamba bila hivyo unaweza kupotea. Nasikia waimbaji, hivi tumevichukua mkaweze kuvizingatia sana. Nimeandika ili nisikae muda mrefu. Alafu nyimbo ni spiritual confession. Nyimbo ni spiritual confession. Sasa hiyo nataka nisome kifungu. Mithali 18 kifungu cha 20. Mithali 18 kifungu cha 20 na 21. Inasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Yaani maisha yako yanakula na kunwa kila unakiri. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Hapa nataka niwaonye ya kwamba kama waimbaji msitunge nyimbo za kushindwa. Nyimbo za kushindwa kama zile ambazo waimbaji wengine wanazitunga ni mbaya. Asili yake ni ya roho ya kushindwa, ni ya roho ya shetani. Sasa wakati wote unapoimba nyimbo za kushindwa hautainuka. Nasikia waimbaji? Hautainuka kwa sababu in singing unatoa from your heart na unasema kwa moyo wako, unaamini kwa kinywa chako unafanya nini? Unakiri. Na wewe kila ukiimba unaimba kushindwa, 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 kushindwa. Na huko kushindwa na kuimba na kuongezea na vyombo kwamba unashindwa na unafurahia kwamba unashindwa. That's very bad. Kwa hivyo katika nyimbo zenu naomba nyimbo yote ambayo inahusu kushindwa muifute leo. Futeni hiyo nyimbo kabisa. Hata kama umeshindwa usibaki hapo. Hata kama umeshindwa usibaki hapo. Kuna yule mmoja anasemekana alishikwa na askari akalazimishwa mpaka akakalishwa, kutaka kuinuka akakalishwa. Aliposhindwa kabisa, maana yake askari wana nguvu, akamwambia hata kama umenikalisha moyo wangu bado umesimama.
Si unaona? Usikubali kuimba nyimbo ya kushindwa kwa sababu napitia hali ngumu. You'll stay there. Manake nasema tumbo la mtu hujazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. What you confess. Kwa hivyo ninaomba, unaona hapa katika kanisa yetu, mtu akianza kuimba nyimbo ya kushindwa, nashukuru walielewa, hawafanyi. Wao nasimamisha ibada, nasema wacha hiyo nyimbo, badilisha nyingine. Sikungoji unajisi kanisa zima, umeshindwa wewe, sasa waimbisha watu wote wameshindwa. Hapana, mimi nakusimamisha nakwambia badilisha hiyo nyimbo, kama huna mwingine achukue. Wasikia nyinyi kina Grace. Hiyo ndio sheria yetu hapa. Maana yake usitunywe kushindwa kwako, tunwe sote, mama lake. Tunwe sote maana yake ameshindwa. Hapana. Kwa hivyo ili tukaweze kuwa na ushindi, vinywa vyetu na vitangaze ushindi. In all our singing, be positive. Be positive, positive, positive. Namaliza, saa zangu zimeisha. Alafu kitu kingine ninaomba mwe disciplined. Be disciplined. A disciplined minister, unakuta hata kama discipline inamaanisha hata kama umechoka lazima ujitume. Sasa be disciplined. Vile mnataka kuanza hili jambo, mimi nimewaambia kina John kurusha, yani mtu akikurekodia alafu urushe nani yako, si unalipa? Lakini nimemwambia John hapa hatulipi, mnafanya mazoezi, mkiwa vizuri mtarusha, hiyo inakuwa ni yenu kwa sababu si ni timu hapa Ganze. Sasa watachoka vichwa, wamalize warushe. Kama mtawapatia kakitu mtapangana nyinyi wenyewe, si ndio? Motivation, mnapatia motivation. Kama mnataka ni motivation tu hapo mtatoa. John na wakati kazia kidogo. Manake alafu watawaita kwa maharusi yao. Mtajilipizia huko. Tumeelewana namna hiyo. So that is what I wanted to say. Nasema Mungu awabariki. Na nasema now start to plan. Mnaambiana tutakutana lini, tunafanya nini. Alafu tengezeni WhatsApp group yenu. WhatsApp group yenu mnazungumzia hapo, mnafanya mambo hapo. Na mtaona hapa, mnajua saa mna compare, mtakuwa mnaingia kama ni nyinyi Waganze, watu wote Waganze wanawajua. Any function, mkiwa mtaenda vizuri vizuri, vyombo tutaongeza, tutajua tunapoendelea tutabarikiwa. Mtakuwa sasa mnaitwa kila mahali tu. Mtu akitaka kusema ninataka nikaweze kulitua na Revelation Band, si ndio? Wakoje, unaambia enda kwa YouTube mahali fulani. Si umejiuza tayari. Anasikiza ya kwanza, ya pili, ya watu na waje hawa. Ukiwaona wako so excited, mnawaongezea kabei, napata mambo yenu. God bless you. God bless you.
Msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima, msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima, msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima, msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana. Tupige makofi namna hii.
Tuna sababu ya kumtukuza Bwana. Cheza tu namna hii. Tuone.
Cheza muziki wa Yesu sasa.
Sijibane. Jiachie wewe.
Sijakuona bado, sijakuona.
Twende tu. Taratibu tu. Ai.
Usijibane.
Jiachie wewe. Ai.
Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh.